Pi Network Tanzania, habari za leo ndugu zangu, ni matumaini yangu mnaendelea vizuri. Majina yangu naitwa Mr. Doto Matondo na mimi ndio nitakuwa mwalimu wako. Nimekusogezea somo moja zuri sana. Yaani mwambie jirani yako kwamba kuna mambo unapitwa. At DM Online TV nimeamua nakuletea chakula cha akili uboreshe afya ya mwili. Kwa hiyo unapojifunza vitu vingi unasaidia kujenga ubongo wako unakuwa active sana, na hata afya yako kuhusiana na jambo unalolifanya inakuwa inaimarika zaidi. Unakuwa ni mtu ambaye unapunguza mawazo. Kwa hiyo mimi ndo nitakuwa mwalimu wako na nitakuwa chakula cha akili upande wako. Karibu sana tuweze kushare maarifa at DM Online TV. Kama kawaida yangu nipo mbele yako. Sasa leo nitafundisha kuhusiana na Map of Pi, ndugu community ya Pi Network Tanzania. Pi Network ina majukwaa mengi ya ushirikishaji kwa jamii ya Pi Network Tanzania. Jukwaa la kwanza ni Hackathon Winner, ambao watu wa kwanza kabisa ambao walipendekezwa ambao ni madeveloper au ma IT waweze kujenga application kwa ajili ya kibiashara. Application hizo watazisajili kwa Pi Core Team na kukaguliwa. Kwa maana ukiwa unajenga application lazima upewe utaratibu wa kuitengeneza. Wanataka website, wanataka nini, wanataka nini, kila kitu kiwe kimekaa mkao wake. Kwa hiyo baada ya kumaliza kuijenga, kila hatua ambayo utakuwa unafikia utakuwa unatuma kwa core team. Hili ni jukwaa la kwanza. Jukwaa la pili lilokuja ni jukwaa la Pi, naweza kusema Commerce, Pi Commerce. Hili ni jukwaa la pili. Hili jukwaa lilikuwa linalenga pia jamii ya Pi Network iweze kujiorganize kama wanaweza kupata application za ndani. Kwa mfano kama Tanzania kuna application ambazo zinatakiwa tuzijenge au zingine tayari zimeshaanza kujengwa. Kwa hiyo naweza nikasema tu application hizi ambazo ni commerce zinakuja kutusaidia kusafirisha bidhaa za ndani na hata wafanya biashara wa ndani kuweza kuonekana katika mifumo ya sisi kwa ndani ya nchi husika. Lakini kuna jukwaa la mwisho ambalo Pi Network wamelitoa hivi karibuni, na hili jukwaa limetoka kuanzia tarehe nafikiri tarehe 1 mwezi wa 7 na kuja hizi siku za mbele. Sasa hili jukwaa ndugu zangu, nafikiri leo ni mwezi wa 12. Kwa hiyo mwezi wa 7 ukifikiria mpaka sasa hivi bado ni siku chache, lakini muda wake umeisha. Ila haujaisha kwa maana ya kusema kwamba eti ndo usijisajili, hapana. Nasema kwamba muda umeisha kwa sababu tunaelekea open mainnet. Kwa hiyo usijikute unachelewa kwa sababu ya kutokujua au kwa kujua ila ukapuuza. Na mimi nipo hapa kuweza kuelezea. Kwa hiyo hili jukwaa linalenga sana kuingiza wafanyabiashara wote na wajasiriamali wote katika Map of Pi. Baada ya Pi Commerce au application za commerce kuweza kushindwa kusimama maeneo mengi. Umeona? Kwa hiyo Pi Core Team wakaona sasa community lazima ifike mahali ijihudumie yenyewe. Kwa mfano kuna mtu yuko Mtwara, mtu mwingine yuko Mwanza, yuko Singida, yuko Tunduma, yuko Ngara, yuko Dodoma na maeneo mengine. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ili tuweze kudumiana lazima kuwepo na mapu ambayo itakuonyesha hili duka liko Zanzibar, liko Tanzania bara, liko Mwanza kwa maana kanda ya Ziwa, kanda kusini, kaskazini, umeona? Kwa hiyo yote haya yanarahisisha kuweza kufanya biashara kwa uaminifu na kujua bidhaa yako inatoka wapi. Sasa tunapoenda kuziangazia sasa faida zake. Wewe kama unajiunga na Map of Pi leo, ndugu community ya Pi Network Tanzania, cha kwanza zingatia jina lako la biashara liweke pale. Cha pili, zingatia sana kwenye setup yako kuweka active hata kama huna biashara yoyote. Weka active kwa maana ya kwamba unaonyesha uko tayari muda wowote unaweza ukaendelea. Ukiona kwamba hauna biashara yoyote, weka active, andika maelezo yako vizuri, acha kuweka mawasiliano kwanza. Usiweke mawasiliano kwanza. Acha kuweka namba ya simu wala email ili usipokee oda yoyote. Umeona? Lakini vingine vyote fanya. Ni njia rahisi tu kuliko kuweka ile inactive wala testnet. Testnet ndugu zangu, tunajikaanga wenyewe. Tunaonekana bado hatulaumu, hatufanyaje? Hatuamini mradi. Umeona? Kwa hiyo cha msingi tuweke active, tusiweke inactive wala testnet.
Tuzingatie sana kwenye hayo maeneo. Jambo jingine ambalo naweza nikawaeleza community ya Pi Network, unapojiingiza kwa Map of Pi, kwanza unaanza kujenga masoko yako mapema. Kwa mfano mimi niko Singida, niko Dodoma, nikaingia kwenye Map of Pi nikajisajili mimi niko Dodoma. Watu wa kwanza watakaoweza kuanza kutafuta hivi Dodoma kuna watu wangapi, ni watu ambao nakaa nao. Wale watu ambao nakaa nao, nao wataambia watu wengine wa mikoa mingine, na mwisho wa siku wa mikoa mingine nitajikuta naanza kutanua wigo. Lakini pia kuna mtu ataniangalia mimi na bidhaa ambayo yeye anahitaji, yuko Filipino, yuko Canada, yuko Poland, yuko wapi, yuko Kenya, yuko Nigeria, yuko South Africa, yuko Dubai, hiyo bidhaa anahitaji. Umeona? Ukumbuke kuna bidhaa zingine ndugu zangu, so kila eneo zipo. Kwa hiyo wewe utakapoweka bidhaa yako, mtu akatokea akaipenda, anaweza akainunua na wewe ukaisafirisha kwenda eneo husika. Japokuwa mtabageni bei kulingana na wewe utakavyopanga na gharama za usafiri, kila kitu wewe ndio utakiweka sawa. Mambo ya shipping tutaenda tunatoa elimu kuhusiana na mambo ya gharama za usafirishaji baada ya uzinduzi. Lakini pia hata tukipata wasaa vizuri wa kufuatilia mambo tutawajuza. Kwa hiyo nilitaka kitu cha msingi kila mmoja tuamue sasa kwamba Tanzania ni nchi moja kubwa sana na imebarikiwa, inatazama kama kioo sasa hivi cha jamii kwenye mambo ya sarafu mtandao. Nakumbuka mwaka 2023 tumeweza kutolewa mifano mpaka Asia. Tanzania tuko active kwenye mradi wa Pi na wengi mlishuhudia kwa kupongezwa kabisa. Na tukapewa sisi Tanzania tumeongoza kwa Afrika nzima kuwa wa pili. Wa kwanza alikuwa Nigeria, wa pili ni Tanzania. Sasa tusije tukashusha hii nafasi kwenye mradi wa Pi. Hem, tuamke tujisajili kwenye Map of Pi. Tuzingatieni sana katika usajili huu. Map of Pi ni muhimu sana. Tuingie kwenye ramani, ingia kwenye Pi browser pale, andika Map of Pi. Kirahisi sana, wewe andika tu hivyo, alafu search. Itafunguka Map of Pi. Ikishafunguka angalia kwa chini kuna sehemu watakuletea hiyo link itakayokueleza mapofpi.pinet.com. Wewe ibonyeze ile link, itakupeleka moja kwa moja kwenye ramani ya Map of Pi na itakupa uwanja wa wewe kujisajili. Karibu sana katika DM Online TV, endelea kufuatilia makala mbalimbali na mimi ndo nitakuwa mwalimu wako. Mambo mengine ambayo naweza nikazungumzia, kuna watu wana wasiwasi kuhusiana na hii grace period. Wamepewa siku chache, wengine muda unakaribia, wengine muda umepewa lakini umestop. Kwa wale muda ambao unahesabu, ndugu zangu community at Pi Network Tanzania, inawezekana wewe muda wako inahesabu alafu wewe hujafanya KYC au huja sign acknowledgement. Umeona? Kwa hiyo lazima ikuhesabie. Lakini kuna mtu mwingine katimiza, inahesabu, inasogeza, inasogeza. Kusogeza kwake sio maana akaunti yako inaenda kufungwa, kwa sababu taarifa zako tayari umeshazisubmit. Na hii naomba natumia hii jukwaa la Map of Pi ili kuwaelezea pia na nyinyi pia muweze kujisaidia, na yule ambaye hajaelewa naye pia aweze kuelewa. Kuna hivyo vipengele kama wewe Pi na hesabu inahesabu, umepewa ile deadline labda siku 184 alafu ikapungua mpaka 40 mpaka zikabaki 10 na. Kwa hiyo wewe unakuwa na mawazo muda wote, unateteleka, akili yako haijatulia kwa sababu unawaza, kwa sababu Pi hazijahamishwa ndio unaona kwamba Pi account yako inaenda kufungwa. Hapana, wewe uko salama. Kama namba 8 imetiki, namba 7 imetiki, namba 6, namba 5, namba 4, namba 3, namba 2, una wasiwasi gani? Tulia, Pi zitahama tu na wala akaunti yako haitofungwa. Mwisho wa siku zitahesabu, zitaenda zitapause zenyewe. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya kuzingatia katika wale watu ambao wanahesabiwa na wajafanya KYC. Muda wao wa kunyang'anywa hizo Pi walizochimba kwa muda mrefu nao unasogea. Kwa hiyo hilo naweza nikawasisitiza tu kwamba kila mmoja tuamke hapo tulipo tufanye hilo jukumu. Lakini kuna watu ambao tumepewa hatujapewa KYC na ndo tumefungua, lakini bado tukapewa ule muda wa deadline. Ndugu zangu, wewe kulingana na muda uliofungua, kwa hiyo kupewa hiyo deadline na ikaanza kuhesabu, usije ukaona kwamba ndo kwamba wewe hautotumia Pi. Chimba Pi kwa wakati, utaenda utumie Pi vizuri sana. Lakini pia kwa leader ambao tupo katika maeneo mbalimbali, Tunashukuru sasa hivi uongozi wa GCV kila mkoa wapo, na tuwaombe watumie fursa hii ya kuendelea kufundishana kuhusiana na Map of Pi ili waweze kuelekeza wafanyabiashara wengi waweze kujiingiza. Kwa hiyo kuna faida nyingi baada ya uzinduzi wa mfumo wa Pi, naweza nikazungumza kwa uchache sana. Ndugu community ya Pi Network, faida ya kwanza ya kujiunga na Pi Network, unaweza ukawa mfanyabiashara wa maeneo yote na kujitangaza kwa masoko mbalimbali ambayo yapo duniani kupitia mradi wa Pi katika maeneo mbalimbali. Faida ya pili ni wewe kuwa mnufaika wa kwanza, kwa sababu Pi inatambulika ni utility token, ambapo wewe utalazimika sasa, Pi imeingizwa sokoni, utalazimika sasa kukimbia kwenye masoko ya nje, kwa mfano China, wapi, kwa sababu kutakuwa na Emirates. Msisahau Emirates wamesha saini contract kwa ajili ya kusafirisha abiria kupeleka duniani nchi yote ambayo unahitaji. Emirates, kampuni ya ndege ya Emirates. Kwa hiyo mkumbuke hicho kitu. Kwa hiyo wewe utakata tiketi kwa ndege, utatoka labda Tanzania, Kenya, Burundi, wapi, utaingia China, utanunua mizigo yako vizuri, utakuja Tanzania, utaweka kwenye biashara yako Map of Pi, utafungua hilo duka na tayari utaadi na namba yako hapo, email yako, yani hakuna mambo mengi. Mtu yote akihitaji bidhaa utaweka ile bidhaa, kila bidhaa utakayoweka utaweka na contract ya kupokelea Pi. Kwa hiyo hakutokuwa na mambo mengi sana. Tujitahidi kujisajili katika ile eneo ili Pi ikiingia, mimi naamini Pi ikiingia hatutopata nafasi ya kwenda ku exchange kama tunavyojidanganya mapema. Hiyo itatuchukua muda kidogo. Ikizinduliwa tunaweza tukaambiwa sasa hivi tufanye utility tu. Labda miezi kadhaa mbele tukishakomaa tena ndo ikafunguliwe kwenye mifumo ya ku-exchange. Na kwenye ku-exchange penyewe unakutana na mifumo ambayo inakulimit, huwezi kutoa Pi nzima. Unatoaje milioni 800 kwenye benki? Wakienda 10 si mnafilisi nchi yenu. Tuwe serious. Kwa sababu ni utility, twendeni tukafanye hiyo utility kwenye Map of Pi. Na bahati nzuri mitaji mtakuwa nayo. Mimi siamini kama kuna mtu ambaye anasitasita kujisajili eti hana mtaji. Jisajilini, ni muhimu. Mitaji mnayo, Pi hizo hizo zitawapa njia. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ukizingatia hayo yote, Pi Core team hawatakuwa na wasiwasi pia na wewe, kwa sababu utaonekana ni mtu ambaye uko active katika ile kila eneo, unajaribu kufuatilia kila ambacho wanahitaji wewe ushiriki nao, kwa sababu wanahitaji ushirikiano wako. Umeona? Na huu mradi sio kwa ajili ya mtu mmoja wala watu watatu. Huu mradi ni wa dunia, ndio maana tukapewa thamani ya kusaminisha bei na kuweza kuitetea. Wengi sasa hivi hatujui kama tunatetea Pi. Hii ni harakati ya kuitetea Pi ingie na hiyo thamani. Tuendeleeni kujifunza. Basi mimi naomba niwashukuru sana, karibuni sana, tuendelee kujifunza katika TDM Online TV. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante.